Online TV, mwongozo kwa umma. Ndiyo, ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nura thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huwa alladhi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalun musamman 'indahu thumma antum tamtarun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu adda al-amana wa balagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allahumma inna na'udhu bika min an nakuna min ashabin nar. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, tunamshukuru Allah kutujalia kuwa Waislamu, ila tunapaswa kushukuru kwa maneno na vitendo. Kushukuru kwa maneno peke yake kwa kusema alhamdulillah haitoshi. Lazima na vitendo vyetu vionyeshe kwamba tuna shukurani kwa neema alizotujalia Mola wetu Azza wa Jalla. Na neema kubwa katujalia sisi ni kama ndugu. Allah katujalia Waislamu ni ndugu, na Qur'ani inathibitisha hilo, innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum, hakika waumini ni ndugu. Kwa hiyo urekebisheni, utengenezeni, uboresheni ule udugu wenu. Na katika aya nyingine Allah amesema, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'buduni. Pia akasema, wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fattaquni. Nyinyi waumini wote umma wenu ni mmoja, na ni umma mmoja waumini waliowafuata mitume wote tangu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Sisi ni umma mmoja na Mola wetu ni yeye tu, kwa hivyo tumuogope na yeye tumwabudu. Sasa umma ambao Mola wao mmoja, kitabu chao kimoja, mtume wao mmoja, hawatakiwi kabisa kufarakana, kugombana na kubwa zaidi kuuana. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallama amesema, idha iltaqa almuslimaini bisayfihima au idha iltaqa almuslimaini bisayfayhima, wakikutana Waislamu wawili na silaha zao. Kataja saif kwa sababu silaha maarufu kwa wakati wake ni upanga. Sasa watu wana bastola, wana AK-47, wana drilling bombs, wana marocket, wana na kila kitu. Waislamu wakielekezeana silaha, falqatilu walmaktulu fi nnari, Hukumu yao wote wana laana ya Allah na ghadhabu zake. Atakayefanikiwa kumuua mwenziwe na yule aliyeuawa, wote wanaenda motoni. Idha iltaqa almuslimaini bisayfaihima, Waislamu wawili wakikabiliana na panga zao, kwa lugha ya kisasa tuseme wakielekezeana silaha zao, kwa maana wanapigana. Falqatilu walmaktulu fi nnari, aliyeua na aliyeuawa wote wanaenda motoni. Masahaba waliposikia hivyo wakasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, fahadha qatilun, huyu mmoja muuaji ndo keshaua kamuua mwenzake, hatuna objection, anastahiki kwenda motoni. Fama balu lmaktuli, huyu aliyeuawa anaendaje motoni kwa kosa gani? Mtume akasema, innahu kana harisan ila katli akhihi, huyu naye alikuwa ana nia ile ile ya kumuua mwenziwe, lakini kwenye mapigano mmoja lazima atashinda. Kwa hiyo wote nia yao ilikuwa moja, dhamira yao ni mbaya, hukumu yao ni moja. Kakuzidi maarifa mwenzako, kakupatia timing akakupiga, na we unaenda motoni hata kama umeuawa. Kwa nini? Kwa sababu Waislamu ni ndugu. Wana Waisraeli walikatazwa pia na wao kwenye kitabu chao cha Taurati, hawaruhusiwi kuuana watu wa dini moja. Wa idha akhadhna mithaqakum la tasfikuna dima'akum wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum thumma aqrartum wa antum tashhadun. Nyinyi wana wa Israeli, kumbukeni tulipochukua miadi kwenu kwa aya iliyomo kwenye kitabu chenu, tumekuharamishieni kuuana wenyewe kwa wenyewe, ndugu wa kiimani. La tasfikuna dimaakum, musimwagane damu. Wala tukhrijuna min diyarikum, wala msifukuzane kwenye miji yenu. Yani Muislamu asitengeneze mazingira kwa Muislamu mwenzake mjini kwake, nyumbani kwake, pakawa hapakaliki, akalazimika kuondoka kama mkimbizi. Ni maagizo ya Allah kwenye kitabu cha mwongozo walichopewa. Thumma aqrartum wa antum tashhadun, halafu nyinyi mlilikubali hili kwamba ni baya na mkaahidi hamtolifanya, na nyie wenyewe ni mashahidi juu ya hilo. Allah anasema na viumbe wake wana wa Israeli, lakini halafu akawalaumu akawaambia, thumma antum haulai, halafu nyie watu mliochukua ahadi kwa kupewa agizo mkaahidi mtalifanyia kazi, taktuluna anfusakum, mmekuja kubadilikiana leo mnauana wenyewe kwa wenyewe, watukhrijuna fariqan minkum min diyarihim, halafu wengi kati yenu mumetengeneza mazingira ya kuwafanya ndugu zenu wawe wakimbizi. Mjini hapakaliki, mtu anaenda kuishi porini kama nguruwe, au mwingine anakimbilia shimoni kama kenge, na mtu ana nyumba yake vyema, anakaa na wanawe. Amani imechafuka. Mchafuzi wa amani ni ndugu yako katika imani. Tadhaharuna alaihim bilithmi waludwani, nyinyi wana ndugu wa kiimani munashirikiana na kusaidiana na maadui wa nje. Atadhahuru maana yake ni mtu aliyoko hapa ana msukumo wa adui mwingine wa nje, huyu anapewa maagizo na yeye anatoa rai kwa mazingira yalivyo, bora tufanye hivi, tuwafanyie hivi. Kwa hiyo kuna adui mkubwa nje anaamiliana na adui wa ndani kutengeneza madhara kwa ndugu zake mtu. Tadhaharuna alaihim bilithmi waludwani Munashirikiana na maadui wa nje kuwafanyia ndugu zenu wa ndani madhambi na uadui na chuki. Wa in yatukum usara tufaduhum, halafu hatimaye vurugu likipungua nguvu, mkisikia ndugu zenu wamekamatwa mateka kwenye vurugu zile, wako mahabusu, wako wapi, mnajidai hapa huruma kwenda kutoa fidia kuwakomboa. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, hali ya kuwa mulilolifanya kwanza ni baya zaidi, ni haramu kutengeneza mazingira ya kuwatoa ndugu zenu. Mmefanya kubwa na baya, halafu baadaye mnajiosha kwa kufanya ukarimu wa kutoa fidia ili muwakomboe. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, ilhali lile mlilolifanya mwanzo la kutengeneza mazingira ya kuwatoa ndugu zenu mjini kwao ni haramu. Afatu'minuna bibadhi lkitabi wa takfuruna bibadhi. Sasa watu nyinyi, tuseme kitabu mnacho, mmepewa, aya zake zinaeleweka, tuseme munaamini baadhi ya aya za kitabu na mnazikufuru baadhi nyingine. Munachagua muyapendayo mkasema haya tumeyakubali, na msiyoyapenda mnayakataa, mnayatupilia mbali. Fama jazau man yafalu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya, hakuna malipo muwafaka ya kumlipa mtu mwenye kufanya makosa hayo miongoni mwenu ila ni kumpa khizaya kwenye maisha ya dunia. Utadhalilika tu hapa hapa duniani. Fama jazau man yafalu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawma alqiyamati yuradduna ila ashaddi aladhab. Hakuna malipo ya kumpa mtu mwenye kutengeneza vurugu na fujo akadhuru watu wake na ndugu zake katika imani, ila Allah atampa khizaya ya aina yote hapa duniani, na siku ya Kiyama atarejeshwa katika adhabu mbaya ya kudumu. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, na Allah haghafiliki na haya mnayoyafanya. Ndugu zangu katika imani, watu wa visiwa hivi sote ni Waislamu. Mola wetu ni mmoja, Allah. Katutumia kitabu cha muongozo Qur'ani, tunakisoma kwa wale wanaojaliwa, wengine wengi tunakidharau, lakini kipo. Kitabu hiki kakabidhiwa mtume ambaye tunamkubali, tumeishia kumsifu tu siku za mfunguo sita, lakini hatufati miongozo yake. Kuna msemaji mmoja katika watu wa falsafa akasema, ma balul umma, una nini, umefikwa na nini umma ambao kitabuha nurun, kitabu chake, kitabu chao umma huu ni nuru, wa rabbuha nurun, mola wao umma huu ni nuru, wa rasuluha nurun, na mtume wa umma huu ni nuru. Fama baluhum kay yaishu fi dhulumati, wamepatwa na nini watu wenye nuru tatu kubwa wakaishi kwenye viza? Allah ni nuru, kwa sababu kuna aya kwenye Suratu Nur inasema Allahu nuru samawati wal ard, Allah ni nuru ya mbinguni na ardhini. Usije ukaelewa kwamba kumbe huu mwangaza ndo Allah mwenyewe. Hapana, nuru ile haina maana ya mwangaza, ni nuru ya kilugha kwamba hata mtu huitwa nuru. Tunaweza tukasema Uthmanu nurun fi baladihi, Uthmani pale kwao ni nuru, yani ni mtu mwenye maarifa, anawajali wenzake, anawaongoza kwenye mafanikio, kwenye maendeleo, anawapa ushauri, anafanya hivi kiasi kwamba kuwepo kwake ni faraja kwa watu wake, na akiondoka husema tumepata pengo lisilozibika. Mtu kama huyu huwa anaitwa nuru. Sasa mwenye hayo kwa sote sisi na ulimwengu mzima ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anatujali, anatuthamini, anatupenda kama anavyosema wa huwa alghafuru lwadud, munakosea anawasamehe na anawapenda bado.
Lakini yote hayo hatuyajali. Kwa hiyo Allahu nurun, kwa sababu yeye ndiyo tegemezi la muongozo kwetu, mwanga kwetu, anatutoa kwenye viza akatupeleka kwenye nuru. Na mtume kaitwa nuru katika Qur'an, katika sura ya 5, Suratul Maida, Allah amesema kuwaambia watu wa kitabu, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika nyinyi imekujieni kutoka kwa Allah nuru. Anakusudiwa mtume, katumwa mtume kwenye zama hizi. Walishakoroga kwenye dini yao, wameharibu misingi yote ya kiimani, halafu na miamala ikawa mibaya, wakashindwa kujua vipi watairejesha dini yao kwenye uhalisia, wakawa wanasubiri aletwe mtume mwingine, kama ilivyo kwenye Suratul Bayina. Mtume mwenyewe kaja, kaletwa, akawaambia Allah, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika nyinyi imekujieni nuru kutoka kwa Allah na akakuleteni kitabu kinachobainisha mambo wazi wazi. Yale mlioyaharibu ufumbuzi wake unapatikana kwenye kitabu alichopewa mtume huyu. Kwa hiyo nuru hapa ni mtume, na wa kitabu mubin ni kitabu chake alichopewa cha Qur'an. Lakini na hichi kitabu nacho kimeitwa nuru. Kwenye Suratu Taghabun aya ya 8 Allah amesema faaminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna. Faaminu billahi, muaminini Allah, wa rasulihi, na mumuamini mtume wake, wa nuri alladhi anzalna, na muiamini nuru tuliyoiteremsha. Hicho ni kitabu. Kwa hiyo Allah ni nuru, mtume ni nuru, na kitabu ni nuru. Sasa watu waliopata tunu hizi nuru tatu wanakuwaje wawe wajinga, wafanye mambo yasiyoeleweka? Sijui mnanifahamu ndugu zangu Waislamu. Tuna Mungu tunamuogopa na kwake tutarudi. Kwa nini tunayakoroga mambo tuende kwake tukiwa na sura mbaya, tumechafua? Na usalama wetu ni kuondoka hapa tukenda kwake akiwa katuridhia kwa kufuata taratibu zake. Si ni Waislamu, lazima tuishi kwa taratibu za Kiislamu na nidhamu ya Kiislamu. Tutakapokataa kufanya hivyo, ndo yatazuka ya kuzuka yatutibulie kila pahala. Tutapoteza dunia yenyewe na akhera pia, na sio jambo ambalo linategemewa, sio jambo la kujivunia. Tubaki kwenye utaratibu, tujitambue sisi ni makhluk na tumfahamu Khaliq wetu, na tutengeneze utaratibu mzuri wa kuamiliana naye. Na utaratibu mzuri wa kuamiliana naye, bahati nzuri hakutaka tuubuni sisi kwa akili zetu, kaleta mtume ambaye ni nuru, kampa na kitabu ambacho ni nuru. Tufuate kitabu kinavyoelekeza kama alivyokifanyia kazi mtume wetu ambaye yeye ndo mwalimu mzuri wa kukitafsiri. Nadhani nimefahamika. Kuna mtu alikuja kwa mama Aisha radhiallahu anha baada ya mtume kufariki. Wakati huo bado juhudi ya dini ilikuwa inafanyika. Viongozi waliorithi madaraka kutoka kwa mtume walikuwa wanafanya juhudi ya kufanya futuhati. Miji mingine ya watu wajinga waliokosa ustaarabu ilikuwa inasilimishwa. Sasa watu walioingia katika Uislamu wakajikuta kumbe walikaa nyuma kwa muda mrefu na wanakuwa katika mazingira ya ujinga ambao unaepukika. Walikuwa wanakuja kuuliza kwa wale walioishi na mtume uhalisia hasa wa Uislamu na mtume mwenyewe alikuwa anaishi vipi. Kwa hiyo wakaja wakauliza mtume, kwani alikuwa tabia yake ikoje? Anamaanisha akhlaqi, kupractice kile ambacho kimetoka kwa Mola Muumba. Mama Aisha akawajibu, kana khuluquhu alquran, mtume tabia yake ilikuwa ni hii Qur'an. Isomeni vizuri Qur'ani kama ilivyo, mtakapokuta amri humo tumeamrishwa sisi. Kwa hiyo mtume kahusika na hiyo amri, kaitekeleza. Mkikuta katazo humo, tumekatazwa sisi. Kwa hiyo mtume ni miongoni mwa waliokatazwa, yeye alikuwa ni mfano wa waliokatazika.
Mkikuta targhibu humo, kuna jambo limehamasishwa kwenye kitabu chenu, hiyo tumehamasishwa sisi, tunatakiwa tuchangamkie tenda, tufanye jambo ambalo limehamasishwa kwa kutaka radhi ya Allah. Tukikuta humo mna maonyo, basi tumeonywa sisi, tunatakiwa tuonyeke kwa usalama wetu wenyewe. Kama tungelikuwa tunafata mwongozo wa hiki kitabu, basi mambo yetu yangelikuwa yamenyooka, tungeishi katika uso wa ardhi huu kama tushaingia peponi, kama Allah anavyosema kwenye sura ya 5, walau anna ahla alqura amanu wattaqau, kama hawa watu mijini mwao wangeliamini na wakamcha Mungu, lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi, tungeliwafungulia baraka zetu nyingi za juu na za chini. Mbingu zingeliwamiminia baraka na ardhi ingewazulia baraka, wakaishi vizuri. Walakin kadhabu, lakini hawataki watu, wanakadhibisha. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, tunawaadhibu, tunawapa mashaka kwa sababu ya maovu wanayoyachuma. Tunatengeneza sisi wenyewe mazingira ya kuishi kwenye hali ngumu, alafu tunalalamika mambo magumu, mambo magumu. Tukinyooka Allah atatunyoshea. Tukimuomba msaada wakati tunajitahidi kunyooka, anatusaidia, na yeye ndo mmiliki wa kila kitu, Allah subhanahu wa ta'ala. Wanasema wanawachuoni wa hadithi kwa kusimulia tabia na mwenendo wa Mtume kwamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha asabahu hammun, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipatwa na jakamoyo, jambo linalomshughulisha nafsi, badara ila sala, anakimbilia kwenye sala. Sala ni utatuzi mkubwa wa matatizo yote. Akipata mambo yale ambayo yanakuwa ni pasua kichwa, anatia udhu vizuri, anakimbilia kwenye msala, anasali rakaa japo mbili, alafu anamuomba Allah, anapata msaada instantly, papo hapo mambo yake yanatatuka. Hiyo ni mfano kwetu sisi, na kama sisi tumepewa mtume tumuige, tumfuate, hilo ndo tulitakiwa tufanye. Mashaka yanayotukumba, matatizo ambayo tunashindwa kupata ufumbuzi wake, kwa Allah upo ufumbuzi wake. Anapenda Allah kuombwa. Wanasema wanawachuoni, Allahu yaghdhabu in tarakta sualahu, Allah huwa anakasirika sana utakapoacha kumuomba. Yani kiumbe akajifanya mkwasi, hana shida kwa Allah, haombi kitu, Allah anachukia. Yani sasa kama anakwambia we unajivunia nini na huwezi lolote, humiliki kitu, alafu mie huna habari na mie, huwasiliani na mie. Wabunayu adama hina yusalu yaghdabu, lakini binadamu pale anapoombwa ye hukasirika. Mie na wewe tukiombana tunakasirika. Kaja mtu ambia bwana nitoe, sina maisha. Sababu huyo tena mie mwenyewe hali sijui hapa. Lakini Allah anapenda umuombe. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, Mola wenu katoa taarifa, kawatangazia, enyi waja wangu, kuweni na tabia ya kuniomba, niombeni mimi, huwa ninajibu yale maombi yenu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaojifanya na kibri wakakataa kuniomba, ibada ya hapo ni dua. Sayadkhuluna jahannama dakhirin, kwa kibri chao na kujifanya wanayaweza mambo yao, wataingia kwenye jahannamu wakiwa dhaifu, dhalili. Kwa hiyo Allah anapenda aombwe na anachukia asipoombwa. We una shida, halafu pakupeleka shida zako papo huendi kulalamika shida, unapeleka shida zako mahala ambamo Allah anachukia kwenda kupeleka huko shida zako. Unakwenda kumuomba asiye na uwezo wa kukukidhia haja yako. Mwenye uwezo wa kukukidhia haja yako yupo, humuombi. Allah kamwagiza mtume wake ambaye ni kiigizo kwetu, katuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawma wa dhakara Allaha kathira, kwa hakika nyinyi waumini muna kiigizo kizuri sana, yani mna kitu cha kuiga kwa huyu mtume wa Mungu. Lakini mtume wa Mungu atakuwa ni kiigizo liman kana yarju Allaha, kwa yule anayetarajia kurudi salama kwa Mola wake. Wengine hatuamini kwamba iko hiyo safari ya kurudi, tunaona maisha ndo haya haya, tukiondoka kifo kikikuta ndo yameisha, tunaamini hivyo wengine. Lakini yule anayehakika kwamba hapa niko kwa muda, halafu muda ukiisha naondoka, kuna siku nitarejeshwa tena, halafu nitakabiliana na muumba wangu, huyu amuige mtume ndo atafanikiwa. Liman kana yarju Allah, mtume anakuwa ni kiigizo kizuri kwa yule ambaye anamtarajia Allah, anatarajia kurudi kwa Mola wake vizuri, anatarajia kurudi kwa Mola wake akiwa salama, amuige mtume. Wal yawmal akhir, na inakuwa mtume ni kiigizo kizuri kwa mtu anayetarajia kupata matokeo mazuri siku ya Kiyama. Wa dhakara Allaha kathira, na mtume anakuwa ni kiigizo kizuri kwa mtu ambaye muda mwingi anamkumbuka Mola wake, anamkumbuka kwa majina na sifa zake. Sasa Allah amemwambia huyu mtume mwenyewe tulioambiwa sisi tumuige, katika sura ya 20 aya ya 143, kamwambia wa'mur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. 132, samahani, sio 43. Wa'mur ahlaka bisalati, ewe mtume waamrishe watu wako wa familia yako washikamane na sala. Sisi tunao watoto wetu, ndugu zetu, watu wanaotutegemea, wala sala hawaijali, na sisi tunawaacha kama walivyo, wala hatuoni kuwa hilo ni tatizo. Kwa hiyo yale ya kuyapa umuhimu sisi wenyewe hatuyapi umuhimu, ambayo kuyapuuza kwetu mambo hayo ndiyo sababu ya madhara mengi yanayotufika. Mtume anaambiwa asimamie kwenye familia yake, awaamrishe watu wake washikamane na sala. Wa'mur ahlaka bisalati, waamrishe familia yako sala. Wastabir alaiha, na wewe mwenyewe uwe ni kigezo, ushikamane vizuri na sala, usijeonekana unaipuuza, unazembea. La nasaluka rizqa, sisi hatukuombi riziki. Yani isiwe kuacha sala ni kwa sababu ya kutafuta riziki. Riziki sio kipaumbele. Kaa katika mstari, fata utaratibu, hayo mambo mengine yote yashakadiriwa, yanakuja tu yenyewe, yanachukua nafasi yake. Lazima ujue kuwa na lile somo la priorities, vipaumbele. La nasaluka rizqa, hatukuulizi riziki sisi, tunataka utekeleze mambo yetu kwa utaratibu. Nahnu narzukuka, sisi ndo tunokupa riziki. Yani Allah ndiye aliyetukadiria riziki zetu tangu matumboni kwa mama zetu, kabla hatujazaliwa tumewekewa bajeti zetu kamili. Huyu ataishi miaka mingapi? Miaka hiyo atahitaji chakula kiasi gani? Kinywaji kiasi gani? Pumzi kiasi gani? Atatembea hatua ngapi? Atafanya hichi vipi? Mambo yote bajeti ipo. Sasa wewe unakwenda kuhangaika kushughulika na jambo ambalo lishakadiriwa. Kama wewe watano ni tano tu, unafosi upate 50, itakujaje? Kwa Mungu huwezi kwenda ukafuta matokeo ukaongeza zero. Umenifahamu vizuri? Fata utaratibu. Panapo mambo yanayokukwaza muombe, anapenda kuombwa. Akiombwa huwa anajibu, na kule kuomba ni sehemu ya ibada, na ndio maana akasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin, wenye kiburi wakakataa kuniabudu, hata kwa kuniomba hawataki, Wataingia kwenye jahannamu wakiwa dhalili. Kwa hiyo Mtume kaambiwa a concentrate katika suala la swala na awahimize watu wake hivyo, isiwe kutafuta kwake riziki ndo muhimu zaidi kuliko kuperform majukumu yake ya kiibada. Yeye keshakadiriwa riziki zake, na yeyote kati yetu keshakadiriwa riziki zake. Nahnu narzukuka, sisi ndo tunakupa wewe riziki. Wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema baada ya kuondoka kwenye maisha haya unafikiwa kwa ucha Mungu. Kwa hiyo fateni utaratibu, ndo takwa Allahi, halafu mtekeleze yale mambo mliowajibishiwa ipasavyo. Mambo yote Allah keshayaratibu na yanafata ratiba. Sasa tusitoke katika utaratibu tukafanya mambo ya ajabu ajabu kwa sababu tu ya mambo ambayo tunayaona yana umuhimu na maisha yetu ya duniani, tukaanza sasa kufanya uhalifu wa kumwagana damu, kusingiziana kesi, kutendeana maovu na mambo mengine. Uislamu haukubaliani na mambo hayo. Kaa katika utaratibu, kuwa muaminifu, kuwa mkweli, fanya ibada zako ipasavyo, halafu yanayokukwaza hujafungiwa mlango, elekea kwa Mola wako muombe. Kuna mambo yanakuwa yanayohusu jamii, tunaomba kama jamii, kama vile tunavyokuwa tunakosa mvua, tukawekewa utaratibu wa salatu listisqai, sala ya kuomba mvua. Tunatoka kijiji kizima au mji mzima na amiri wetu, tunakwenda sehemu, tunamkabili Allah tukiwa tushamuomba msamaha, alafu tunamuomba atuletee mvua. Maana Allah kaweka kanuni, anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Watu Allah hawabadilishi mambo walionayo. Hakika Allah hayabadilishi mambo yaliyopo kwa watu mpaka watu wabadilishe yaliyomo kwenye nafsi zao. Kama kuna watu wamebarikiwa kuwa na neema, wana maisha mazuri, Allah huihifadhi neema yake ile akawaendelezea maisha yao mazuri. Lakini roho zao zikibadilika, wakaanza kuingia ukorofi, Allah na yeye huwatia adabu akawabadilishia. Kama mfano wa watu wa Saba, laqad kana lisabain fi maskanihim aya, kwa hakika kuna ishara za kutosha kujifunza nyinyi kwa mfano wa watu wa Saba. Saba ni mji katika miji ya zama hizo, mji maarufu wa biashara, ulikuwa na ustaarabu huko katika maeneo ya Yemen. Walikuwa watu wana fertile land, ardhi yenye rutuba, wakulima wazuri tu, matunda, mboga mboga, vyakula vya nafaka. Walikuwa na ardhi nzuri sana, wanalima na maisha yanakwenda vizuri, wanauza na wanawapatia chakula watu wengine. Jannatani, wana mashamba ya aina mbili mbili. Sio jannatani kwamba wana vijishamba viwili tu. Hata peponi Allah akasema waliman khafa maqama rabbihi jannatani, yani mashamba ya vitu namna mbili mbili. Kwa hiyo Yemen walibahatika watu wa Sabai, ardhi yao nzuri ina rutuba, wana mashamba ya aina nyingi, aina mbili mbili ya vitu. Walikuwa na maisha ya neema. An yaminin wa shimali, kuliani kwa nchi yao mpaka kushotoni kwa nchi yao. Ardhi yao yote ilikuwa nzuri, kama ardhi yetu ya Tanzania. Tanzania hatuna jangwa, ardhi yetu yote ni nzuri kwa kilimo na tunapata mvua za musimu, ila tu kila aina ya ardhi ina aina yake ya mazao yanayostawi zaidi, na watu wa Saba walikuwa hivyo hivyo. Allah akawaambia kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu, kuleni riziki za Mola wenu halafu muonyeshe shukurani, mumshukuru Mola wenu anayekupeni riziki, maisha nafuu mepesi ya neema. Baldatun tayyibatun wa rabbun ghafurun, mji wenu mji mzuri kama mnavyouona, green kila pahala. Baldatun tayyibatun, kwa hakika mji wenu Sabai ni mji mzuri Nchi yenu Saba ni nchi nzuri, Allah mwenyewe aliyeumba kaisifia ni nzuri. Wa rabbun ghafurun, na Mola wenu mlezi, hata kama mnavijikosa mnamkosea, anasamehe. Mnamkosea anawasamehe. Neema kawatunzia, mji wenu ni mzuri au nchi yenu ni nzuri. Lakini wakabadilika, wakalewa kipato, neema zikawalevya. Faaradhu, wakapuuza, wakaacha uwajibikaji, hakuna ibada, maasia yakawa mengi. Maana panapo neema watu neema huwatia batara. Sasa wakaanza kufanya mabadiliko, badala ya kushukuru zile neema wakaanza kukufuru. Panapo neema na maisha mazuri, mwanamme hutaka kumuoa mwanamme mwenziwe ndo ajisikie kwamba yeye yuko vizuri. Na hata wanawake siku hizi wanaoa. Kuna wanawake anao wake wake wawili watatu, hata sijui anawatosheleza vipi mwenyewe, lakini unaambiwa kaoa hawa wake wa fulani. Neema ikizidi kwa mtu humfanya awe na batara. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu tabia yake lazima achupe mipaka pale anapojiona mkwasi, mambo yake yako vizuri. Kwa hiyo na watu wa Saba inao neema zilipokithiri zikawafanya wawe na tadi, wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alipoona wamebadilisha kwenye nafsi zao, na yeye akawabadilishia, akasema fabaddalnahum bijannataihim, tukawabadilishia zile shamba zao za aina mbili mbili, bijannataini, tukawapa mbili mbili nyingine badala ya hizi. Dhawatai ukulin khamtin wa athlin wa shay'in min sidrin qalil dhalika jazainahum bima kafaru wa hal nujazi illa alkafur. Tuliwabadilishia zile shamba tukazifanya zikawa mbaya, tukawaoteshea vitu vyakula vikali vikali, labda koga, ukwaju, ndimu ndimu hivi, malimau. Hayo ndio yalokuwa yanastawi. Sasa limau kweli watatengeneza siki ndo wafanye juisi. Hivi ndo Allah alivyowatia adabu. Ukulin khamtin, vitu vikali vikali ndo vilivyokuwa vinamea, vile vya maana vyote vikatoweka. Na Allah ana uwezo wa kufanya hivyo. Wa athlin, na vitu miti yenye miba miba, mikunazi mikunazi ile ile yenye miba na vitu kama hivyo. Wa shay'in min sidrin qalil. Athlin ni minini ile mivinje, ardhi iliyokuwa na miti ya maana ya mazao ya biashara ikawa imejaa vitu vikali vikali na mivinje na miji na viji mikunazi mikunazi kidogo. Wa shay'in min sidrin qalil, na mikunazi kidogo. Sasa nchi nzima ina mikunazi, mivinje, na mvinje unajua kazi yake unaharibu rutuba ya ardhi. Unapooteshwa mvinje, ardhi ubora wake unaharibika. Ndo wakapewa hiyo adabu. Allah akasema dhalika jazainahum bima kafaru, tumewalipa malipo hayo kwa kule kukufuru kwao. Walikuwa na neema wakaifanyia sivyo, Allah akawapa punishment. Wa hal nujazi illa alkafur, kwani sisi unafikiri tunamlipa malipo mabaya kama si mtu kafiri? Kwa hiyo kama una neema, Allah atakulindia neema yako daima, lakini siku ukichenji, na yeye anakuchenjishia ile neema, anaibadilisha. Na kinyume chake, kama uko kwenye shida, una shari, Allah ataiwacha hivyo hivyo, maana ilikuja kwa sababu. Lazima usome the reason behind, sababu ya kufika hapa ni kosa fulani. Sasa ukiamua kutaka kuondokewa na hilo, rudi kwa Allah, Badilisha moyo wako. Akiona umebadilika, usharudi, umekiri kosa na kuomba radhi, atakubadilishia, akuletee neema. Kwa hiyo kama una shida, utaendelea na shida yako, haiondoki kama moyo wako bado hujauseti vile itakiwavyo. Na kama una neema, itadumu neema yako, haiondoki mpaka utakapobadilika ukawa mkorofi. Allah naye yuko active kila siku, anafanya shughuli zake. Yasaluhu man fi samawati wal ardi, Allah anategemewa na viumbe wote wa mbinguni na viumbe wote wa ardhini, sio nyinyi binadamu peke yenu. Viumbe wote ni tegemezi, vinamtegemea muumba wake. Kula yaumin huwa fi sha'nin, Allah siku zote, time zote yuko bize, anafanya mambo. Kwa hiyo ukichengua na yeye anachengua, ukizingua na yeye anazingua, anakulipa vile ambavyo umekwenda. Hasa na sisi tuna malalamiko yetu, ndiyo yapo, lakini dawa yake sio kufanya vurugu tukazidisha shari. Yani pahala kuna moto halafu unaenda na geleni ya petroli unaumwagia, ndo unategemea utazimika, unazidi huo moto. Sasa tunatakiwa tukae vizuri, tujitambue, halafu tutafute namna bora yenye tija ya kurekebisha na kuondoa hizi kasoro na malalamiko tulionayo. Tusitumie njia ambayo italeta maafa zaidi, ila tuwe na busara, tupite kwenye njia ambazo zitakuwa zina tija. Na kubwa zaidi kuliko yote ni kukiri sisi ni makhluqin, tukamtambua Khaliq wetu, tukatengeneza muamala mzuri kama waumini. Allah akijiridhisha tumetubu, tumejitengeneza, na yeye atarestore neema zetu tulizokuwa nazo wakati wa mababu zetu huko nyuma. Yeye ndo aliyemiliki nafsi za viumbe wake, anazisarifu anavyotaka, kama tunavyokuwa tunamuomba katika adhkari mbalimbali, Allahumma musarrifa alqulubi wal absari, ewe Mola unaye kazi ya kuzisarifu nyoyo za waja wako na macho yao, sarif qulubana ila taatika, zirekebishe nyoyo zetu uzielekeze kwenye tabia ya kukutii. Sasa hivi tuna tabia ya kumuasi Allah, tunafanya makosa mengi, ile tadi ya kipato labda. Tukijirekebisha na tukakaa katika utaratibu, inakuwa ni wepesi Allah kutuletea yale tunayoyatamani, tena kwa muda mfupi sana, bila ya madhara yoyote. Kuna wachuoni wa fiqhi wanatuambia katika somo la usuli alfiqhi, darul mafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih. Kwenye sharia ya dini kukinga shari kunapewa kipaumbele kuliko kutafuta kheri. Kukinga maafa kunapewa kipaumbele kuliko kutafuta au kuvutia maslahi. Kwa mfano, kuna maslahi tunayohitaji, tunataka sisi jambo fulani likiwa hapa kwetu sisi ni msaada, tutapiga hatua ngapi mbele? Lakini sasa hakuna neema isiyokuwa na pingamizi. Neema ipo ile pale tunaiona, ni muhimu sana kwetu sisi, lakini ili kuifikia lazima patatokea madhara makubwa. Tutakapostadi tukafanya research tukagundua ili kunufaika na neema ile madhara makubwa yatatokea, Uislamu unatuambia hilo jambo halifai. Haja yetu bado itakuwa iko pale pale, ile neema tunaitaka, lakini hii njia tuliyobuni itufikishe kwenye ile neema, tukiona ina madhara tuachane nayo, tutafute njia nyingine. Wapangaji planners huwa wanasema tunaweka plan A, B, C, tukifeli hii tutatumia plan hii. Au wengine huwa wanafanya hasa na makadirio, ili tufanikiwe kupata jambo fulani lazima tuanze 1, 2, 3, lakini tukifika hapa mbili kuna obstruction fulani. Obstruction hii tutaikwepaje?
Hii tutaikwepa kwa kiasi fulani cha siku kadhaa kwa kufanya jambo fulani. Tukifanya jambo fulani tutakuwa tumekiuka kizingiti hiki, tutapenya kwa mpenyo huu, tutafikia tunakokwenda. Kwa hiyo tutumie akili zetu, lakini haswa tubaki katika mazingira ya kiimani. Sisi na Mola wetu tusitengeneze uhasama, tumtegemee, tumuombe, halafu tufanye juhudi zile zinazowezekanwa kwa kutumia muongozo aliotuletea na methodi ya mtume wake aliyemtuma kwetu, tutafanikiwa biidhnillahi taala. Tupo katika kipindi kigumu ambacho kwa uzoefu wetu mara nyingi huwa kinatuzalishia maafa, kinatutoa machozi, tukalalamikia shida, huzuni na machungu. Lakini yashayopita si ndwele, tugange yajayo, tusirudie makosa. Wanasema watu wa mjini, tusifosi kutaka tunalolitaka, tutumie busara. Na halafu kwa sababu ya imani, sisi ni waumini, tuelekee kwenye masala ya taa, tumtegemee sana Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ana uwezo wa kufanya yale makubwa na magumu ndani ya muda mfupi, tena kiurahisi. Kulikuwa na mtawala mmoja mshenzi kweli kweli, Firauni anaitwa. Alipelekewa Mtume Musa alaihi salam, lakini kabla ya kuja huyo mtume, Allah ni mwadilifu sana. Allah kabla hajafanya mambo yake huwa anatoa notification, anapeleka notice hata kwa makafiri. Firauni aliota ndoto kabla Musa hajazaliwa, aliota ndoto inayojirudia mara kwa mara, kwamba anaota kalala leo kaota vile vile, kesho kaota vile vile, kesho kutwa kaota vile vile, au kalala kaota, alipoamka akajikurupusha, alipolala tena kaota. Sasa mara nyingi watu wa hikma huona ndoto ya aina hii inakuwa ni message, ujumbe huu. Akatafuta makuhani wake, wataalamu wa kuagua ndoto, akawaambia naona hivi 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 hivi. Wakamtabiria, wakamwambia la, hiyo ndoto hiyo maana yake atazaliwa mtoto katika hawa Banu Israili hawa, atakuwa ndo sababu ya kuanguka kwa ufalme wako. Na ufalme mtamu, ndugu zangu, kile kiti kile, kile kiti kitamu, si rahisi mtu kukalia akaondoka tu hivi hivi. Sasa kataka ushauri kwa watu wake, tufanyeje? Wakabuni idea na ikatungiwa sharia, mtoto yote wa kiume atakayezaliwa na wajamaa auawe. Sasa mtoto mchanga kazaliwa leo, jamaa, anakosa gani? Si ufisadi mkubwa huo? Lakini kafanya yule bwana, tena sio siku moja, muda mrefu kafanya zoezi la kuwaua watoto wa kiume wa wana wa Israeli, ili kwa sababu simjui ndo yupi, chinja wote. Lakini Allah anayejisifia kwamba siku zote yeye huwa ni mshindi, wallahu ghalibun ala amri walakina akthara nasi la ya'lamun. Allah kwenye mambo yake yeye siku zote huwa anashinda tu, lakini watu hawaujui uwezo wa Allah. Akaambia, huyu ninayetaka mimi kuja kufanya hilo zoezi utamlea mwenyewe kwa gharama zako. Na kweli kazaliwa mtoto wa wana wa Israeli, kamlea mpaka kawa mkubwa, kamsomesha, kamfundisha ujasiri, alikuwa bingwa kabisa wa mambo ya mapigano. Maana yake wafalme huwa wanawaandaa watoto wao, hawawi ovyo ovyo. Kwa hiyo kamlea vizuri tu, na hatimaye lile lililokuwa linakimbiwa ndo likamfika kwa kupitia mtoto huyu huyu Musa alayhi salam. Musa hakuwa na uwezo wa kupigana vita na Firaun. Firaun alikuwa akajijenga vizuri, lakini fujo ilipokithiri, tazama Allah alichokifanya. Kategewa mtego ambao hata chizi haingii, lakini yeye na mawaziri wake na wakubwa wake wa vikosi wakenda wakaingia. Allah keshapanga na asema analolipanga yeye halirudi. Kwa hiyo kweli Wanaolalamika kuna makosa, kuna dhuluma tunafanyiwa, tunanyanyaswa, ni kweli. Dawa yake tuelekee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dhati kutoka kwenye nafsi zetu. Allah akiona nafsi zetu zimerekebishika, tuko sawa, ana uwezo ndani ya muda mfupi tu kuleta mabadiliko. Firauni kaingia kwenye mtego. Nimesema hata mtu mwenda wazimu kwa mtego ule haingii, lakini mwenye akili kaingia. Wanasema wanawachuoni wa sira katika kumbukumbu za maandiko ya watu wa zama hizo, alikwenda pale Firauni na wakubwa wake wa majeshi, maana alikuwa na majeshi mengi, kamanda kamanda wale kwenye operation hiyo. Musa na watu wake wanakimbia, akawaambia wawafuate wawarejeshe. Inna haulai la shirdhimatun qalilun wa innahum lana la ghaidhun, hawa watu ni watu wachache tu, hawatushindi sisi. Kesha weshatukera, wamefanya kosa, kwa hiyo wazingireni muwarejeshe. Na bila shaka wangerejeshwa kungekuwa na adhabu, lakini Allah akamwambia mtume wake, fadribil bahra rahwa, piga hiyo, fadrib biasaka albahra, piga kwa fimbo yako bahari. Famfalaka fakana kullu firqin katawdin azim, bahari ikaachana. Kapiga fimbo, bahari ikaachana. Banu Israeli wako familia 12 au zinaitwa kabila 12 za Wayahudi, na watu wenyewe ni watata, haweshi magomvi. Allah kuondosha ule ugomvi, hata zile njia alizifanya 12, kila kabila lipite njia yao. Kama walipoomba maji jangwani, kaambiwa piga kwa fimbo yako jiwe, likatoka jiwe lile chemchem 12, kila familia wakawa wana yao. Watawala watu watata lazima uwe na mbinu na hila. Kwa hiyo Allah akamrahisishia mtume wake kupunguza kidogo yale magomvi ya mara kwa mara. Basi kufika baharini, Musa na watu wake wakaingia kwenye zile njia, wanavuka waende upande wa pili wa Red Sea. Firauni na majeshi yake walipofika pale, Hamana ndo waziri mkuu wa Firauni akaambia, mzee, kidogo nikuulize jambo. Naam, unasemaje? Hivi tangu kupata akili yako ushawahi kuyaona maji kukaa hivi? Yaani maji kama hivi tulivyo, hizi nguzo za msikiti ndo kuta zilizotenganisha hapa, njia ya kwenda kwa mguu, juu maji huoni kule yalikofika, ndo bahari. Maji yamejizuia hivi na hivi, katikati kuna njia watu wanapita kwa mguu, na kule yamejizuia hivi, katikati kuna njia watu wanapita kwa mguu. Hamana kamuuliza Firauni, ushawahi kuona katika uhai wako maji kukaa hivi? Nyie watu wa Micheweni mshawahi kuona hivyo? Maji kujichengua yakakaa hivi yakatengeneza nafasi ya kupita watu kwa mguu. Sasa mtu gani ataingia hapo unafikiri we? Lakini ushauri keshapewa, ushawahi kuona maji kukaa hivi? Akasema sijawahi kuona. Basi nakushauri mzee, waachie Banu Israeli wende zao, sie turudi tukafanye mambo mengine. Akamfokea, ambia, mshenzi we moga sana, eh? Wale wanapitaje sie tushindwe kupita? Ndo kipimo chake hicho. Wale wanapitaje sisi tushindwe kupita? Nenda. Wale wa kuamrishwa wakaamrishwa, wakaanza na mafarasi wao kufukuza watu. Wale wanaenda kwa mguu hawawafikii, wenye farasi wao wamo tu, wakazanisha farasi. Banu Israeli wamevuka upande wa pili. Musa akataka aipige fimbo. Walipomaliza wao kutoka, akataka aipige fimbo yale maji yarudi. Allah akamwambia, watrukil bahra rahwa, sasa hivi bahari iache kama ilivyo, si kazi yako. Innahum jundun mughraqun, hawa jamaa nataka walioko huko juu hawajaingia wote waingie humu, nataka niwazamishe. We nenda tu na watu wako, wala msimaindi wala nini. Kwa hiyo Musa na watu wake wakaendelea na safari, hawa bado wanakwenda tu, hawafiki, bado hawajaona kama huo mtego, mpaka mtu wa mwisho katika maadui anamaliza kuingia kwenye eneo la maji, Allah akayarejesha yale maji kama yalivyokuwa.
Anasema as simple as ABC, rahisi kiulaini. Serikali nzima ya Firauni ikawa mwisho wake pale, nchi ikabaki haina utawala. Mmenifahamu? Sasa mambo mengine sisi waumini tuna silaha za kutosha, lakini hatujajua kuzitumia. Tukae katika imani, tumnyenyekee Allah, tufate utaratibu. Hizi shida tulizonazo tumkabidhi yeye. Yeye anamjua mtu mwenye kibri miongoni mwetu, mtu mwenye shari kwa wenziwe, anaweza kumshughulikia mara moja, kuliko kujitia sisi ujasiri, hatukubali, tutafanya hivi. Watu wanao vitu zile manati za kizungu mtawaweza wapi? Akipinda goti hapa, akizunguka hivi kulia kushoto, keshaua 100. Lakini mambo rahisi yapo. Sisi kwa ujumla tumeambiwa sisi ni ndugu, sote ni Waislamu sisi. Sasa tuhamasishane kubaki kwenye utaratibu wa kiimani, tulinde ule undugu wetu. Haya mashaka ya ndugu kudhulumiana tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, ataturekebishia muda sio mrefu biidhnillahi ta'ala. Kwa leo nasaha zangu ni hizo, na niseme tu nimefikia hapo. Kama nimefahamika ni kheri. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Watukufu Waislamu, msitoke, kwa sababu tumetoka kwenye kipengele kimoja tunaingia katika kipengele chingine, na ni kipimo cha mwalimu na wanafunzi. Kuna fursa hapa ya kumuuliza shekhe maswali juu ya darasa ambayo ameizungumza, na kwa kuanzia tunaanzia masuala matatu. Aliyeko mbali, ikiwa ataona sauti yake haitufikii huku, atatakiwa asogee, lakini tunasisitiza kwamba maswali yetu yahusu mada ambayo shekhe ameizungumza. Muulizaji wa kwanza, naam.
Niko njia mara. Nilikuwa niko njia mara.
Nje ya mada, subiri kidogo. Ambaye ana swala liko ndani ya mada ambayo shekhe ameizungumza, tutakupa fursa shekhe, usijali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha pia hatuna budi kumshukuru Sheikh Mselem bin Ali ambaye kwamba ametufikia katika ugeni katika mji wetu huu, na pia tunamshukuru Allah kwa nasaha zake nyingi na zenye hoja madhubuti alizotueleza. Swala langu Shekhe, maneno yako matamu mno kiasi ambacho kwamba chambilicho wasemi ya mtoa nyoka pangoni, lakini kwa kuwa ulizungumzia suala la amani ambalo kwamba ndiyo uti wa mgongo nilivyokufahamu mimi wa mada yako hii au nasaha zako hizi. Je, swali, hao wanaoitunza amani mshawakabili kuwaeleza masuala kama haya? Kwa sababu mara nyingi sisi daraja ya chini ndio tunaokujaelezwa haya, lakini sisi twaona sio wavunjaji wa amani. Wako watu wanaovunja amani, lakini kinachosikitisha yule anayevunjiwa amani ndiye anayeonekana kama avunja amani. Kwa mfano, mtu aja ana kisu akuchoma mgongoni, ukimwambia waniua, akwambia wavunja amani. Sasa huyu kashafikwa naye kuambiwa asichinje wenziwe ili amani ipatikane. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Falillahi alhamdu wal minna. Kubwa Hatufiki huko juu waliko wakubwa hawa wengine. Kiwi mkubwa wetu sisi Mtume alikuwa hana bawabu nyumbani kwake, hana bodyguard, wakati wote unaonana naye. Na wasomaji wa maulidi wanamsifu, wa yuhibbul fuqaraa wal masakina yajlisu ma'ahum wa yaudu mardahum wa yushayyi'u janaizahum wala yahqiru faqiran adfa'u al-faqru wa ashwahu. Ndio eh? Lakini huwa tunapata nafasi coincidentally, tunakutana baadhi ya maeneo na viongozi kama hawa, tunazungumza nao, na nadhani nyinyi si wageni kwamba hata na sisi yametufika ya kutufika kwa jambo ambalo lilifata utaratibu wote wa nchi, na tulizungumza kwa hoja na hoja zetu zilikuwa zinaeleweka, lakini hatukumbushi yaliyopita. Lakini ndo kama nilivyotoa mfano wa Firauni na Haman, si alimshauri Haman si alimshauri bosi wake, naona bora tuwaachie turudi. Mnaionaje ile rai yake, mbaya nzuri? Lakini bosi hakukubali, sema haiwezekani. Sasa na hapa katika maeneo yetu, mazingira yetu, wako watu hamnazo kama hivyo. Hata ukimpa ushauri mzuri atakuona wewe hujui, au wewe ndo wale wale, ushaambiwa ndo wale wale, basi huna maana tena usikilize. Lakini tunaonana nao, maneno kama haya tunawaambia, maana tumeshaona mashtaka katika safari zetu zile tulizopitia. Mtu kapelekwa mahakamani, shitaka lake ni kumzuia askari mwenye sare kufanya kazi yake, kisa akapigwa kirungu cha kichwa akakikwepa. Kule kukwepa kirungu cha askari kosa, eh? Avunja amani, ehe. Anamzuia askari mwenye sare kufanya kazi yake. Sasa kazi yake ni nike kichwani tandike rungu. Sasa hii ni mifano hai ya mambo yametokea, tunawaambia. Lakini ndo nikasema kama unayemwambia hasikii, hebu peleka malalamiko kwa anayesikia. Na huyo anayesikia anataka kuona na sisi tumerekebishika, tuko vingine. Mbona yalikuwa yanatokea mambo makubwa zamani, wazee walipokuwa wameshikamana na dini, walikuwa wanakaa tu wenyewe, wazee wanakutana, wanapeana nyiradi, tufunge siku tatu, tusome adhkari hizi, baada ya siku tatu tujumuike pamoja tuombe dua. Wakiomba dua yao hairudi. Mpaka huko Ulaya, Uingereza, walikuwa wanaogopewa watu wa Zanzibar. Lakini sasa hivi hatuko hivyo, tuko vingine, hatuko katika track. Ndio maana tunakuwa na mazonge yanayotuzidi kimo. Tukirudi kwenye utaratibu, mambo yote yatakuwa rahisi.
Naam, muulizaji wa suala la pili.
Mimi hapa.
Naam, tayib.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustazi, umetupa mifano mizuri sana, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akuzaidishie zaidi na zaidi, lakini hatuachi kukuuliza, ila tutakapokuuliza utufafanulie vizuri zaidi, ili yazidi kututwanga na sisi.
Amin. Ya. Haya.
Umetuletea mfano wa Firauna, serikali ya Firauna
Mm.
na serikali ya Musa, watu wa Musa.
Mm. Mm.
Hayo ni makundi mawili tofauti, kila mmoja alifahamu.
Mm. Mm.
Na sisi katika ujio wako hatukufikiria kama utatuletea hayo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amekujalia zaidi, umetuletea misingi hasa ya kitovu lile suala ambalo twalihitaji.
Mm. Mm. Mm.
Mwenyezi Mungu akubariki zaidi, na sisi atupe maisha marefu.
Mm. Amin. Amin.
Lakini twakuuliza uzidi tufafanulia, zidi kutwanga, ni kwamba katika kuvuka bahari wewe umetufahamisha kama Musa alipita kwenye bahari na watu wake wakenda zao, Mwenyezi Mungu ndiye mwongozi.
Mm. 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 Ndio.
Lakini ukatuambia pia Firauna akawa bahari ishakatwa na yeye akapita katika bahari, lakini akashauriwa ni Hamana, mbona hii bahari iko hivi?
Mm. Mm. Mm.
Itakuwa Hamana kusema kweli alikuwa
Vijana wasema machale yalimcheza.
ana machale sana. Sawa sawa. Lakini sasa haya yalikuwa makundi mawili tofauti.
Ndio.
Basi Firauna akenda zake, na Musa akenda zake na watu wake, mara moja akavuka, wakabakia Firauna.
Mm.
Firauna naye akapita, wakatumbukizwa baharini, kajitegua kama unavyoelewa, kwa sababu wewe hulielewa kuliko sie zaidi, kwa sababu wewe hujavua, sisi tushavua.
Ndio.
Sasa twakuuliza, hao ni makundi mawili tofauti, lakini katika sisi tunaogombania wote ni Waislamu.
Na.
Hatuna mtume ambaye kwa yeye atapiga bahari katike ili tupate uhuru. Mtaka utufafanulie tena, tupite mbinu gani kwa uwezo wa Mungu ili tuokoke na haya majanga ya siku zote.
Ndio.
Mtako tupe solution nyingine.
Swali zuri bwana.
Naam, tunaomba utulivu jamani. Nataka kujibu Sheikh.
Tunyamaze tusikilizane basi.
Takbir!
Iko hivi, sisi sote ni Waislamu, lakini nidhamu ya dunia sasa hivi kuna masala ya multi party democracy, vyama vingi. Vyama vingi wamevisajili wenyewe, vina uhalali wa kufanya shughuli zao za kisiasa. Kila chama kina wanachama na wana mfumo wao wa kuboresha nguvu ya chama chao. Umenifahamu?
Sawa sawa.
Sisi tulichoambiwa tubaki katika utaratibu wa dini. Huku watu wana dini, tunakutana misikitini wanaswali, na huku watu wanayo dini, tunakutana misikitini wanaswali, lakini wanaoswali nao pia huwa wanafanya makosa, wanaasi, wanakuwa na bad behavior. Sasa Muislamu kwa Muislamu tumeambiwa tusishikiane silaha, lakini wanatokea Waislamu wanaowashikia silaha Waislamu wenzao. Sasa wewe swali lako sasa, hawa tuwafanyeje?
Mimi wewe ni mwanachuoni, watu wote wategemea wanachuoni. Twataka utuoneshe njia kwa uwezo wa Mungu tuokoke na hili.
Njia ninayotoa mimi ndo hii, ndo ninakuja njia niliyoelekeza. Sisi tufate utaratibu wa dini, tushiriki katika kufanya ibada zetu kwa wajibu, na wale waliokuwa ni watu wa huku na wa huku wawatii viongozi wao. Wewe pengine una wadhifa kwenye chama chako.
Mimi sina.
Mfano sio wewe. Haya basi, nabadilisha kauli. Tuseme kuna mtu ana wadhifa fulani kwenye chama chake, chama kimemwamini kumpa majukumu ya kiutendaji ayasimamie. Huyu kutekeleza majukumu yake sio kosa, umenifahamu? Atatekeleza kama alivyoagizwa. Lakini sisi watu wa chini tusokuwa na nyadhifa, sisi tutakuwa tunapenda tunasikiliza sera. Kanuni ya demokrasi inasema wanayo haki wagombea kunadi sera zao, na sisi kama wananchi tunayo haki ya kwenda kusikiliza sera za huku na za huku ili nipate kufanya maamuzi. Lakini sasa kuna watu ambao akikuona umekwenda kwenye mkutano wa chama fulani, unawekwa katika listi, yule si mwenzetu, wakati utaratibu wenyewe wa uhalisia kwenye jambo lao sio sahihi. Sisi tuko huru kusikiliza. Leo kuna chama fulani mahala fulani, naenda kusikiliza sera. Na siku hizi alhamdulillah, dunia ni ndogo, hata ukikaa tu na simu yako au tablet kama hivyo, unapata hawa wanasema hivi, unasikiliza hawa wanasema hivi, alafu siku hiyo ya kura wanasema mimi ninaridhika na sera za chama fulani, unaenda kuchagua. Ukishamaliza kuchagua unarudi nyumbani. Kwa wewe ambaye huna jukumu, yule mwenye dhamana akapewa jukumu, anasimamia, anatii maagizo ya kiongozi wake. Nidhamu itapatikana na yale maafa makubwa yataepukika. Lakini hawa watu ambao wamepewa majukumu kama wanavyoambiwa walinzi wa amani, wakiona mmekaa mabarabarani zogo na hivi, wanasema hawa watu wana jambo watafanya baya, sasa tuwapunguze makali. Zitapigwa risasi za juu, pa, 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 mnashika mawe. Sasa lo, jamaa washakusudia, wanakuja mwilini. Sasa sisi tusifikie huko kuelekezana silaha, si kazi yetu. Wenye dhamana zao kwenye nafasi walizopewa watatekeleza majukumu yao ya kikazi kama walivyopewa maagizo. Sisi ambao hatuna maagizo tubaki salama na familia zetu nyumbani. Pakisomwa adhana tunakuja msikitini kusali, tunasubiri matokeo. Kama kuna tuhuma, tunatuhumu watu wengine si waaminifu, Wanawadhulumu wenzao. Ndo nilichosema hichi tumkabidhi mwenye uwezo Allah Subhanahu wa Ta'ala, atatatua kwa muda mfupi sana. Bado sijafahamika.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله.
Huda Online TV, mwongozo kwa umma, ndiyo ni mwongozo kwa umma na ni furaha kwa Waislamu.